Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, hapa ni Mkolani, jiji la miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza. Na nimefika hapa ambapo dereva bodaboda wengi wamepaki hapa kuzungumza nao kuhusiana na maoni yao kuhusu timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Wanaiona nafasi ya timu ya taifa ya Tanzania kufuzu kwenda hatua ya 16 bora ama nafasi haipo? Naitwa nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Mohamed bin Yusuf. Karibu sana tuzungumze nao kujua nini ambacho of course kinaendelea katika nyanja mbalimbali. Tuko nao hapa dereva bodaboda na kubwa zaidi ni kuhusiana na timu yetu taifa ya Tanzania. Mr. habari ya kwako?
Mambo vipi?
Mambo safi kabisa. Unaitwa nani?
Ndio Kayago Kafizi.
Bana Kaya, bana shughuli zinakwenda eh?
Fresh mdogo mdogo.
Bana mimi nimekuja hapa kuzungumza na wewe moja kwa moja na dereva bodaboda kutokea hapa Mkolani. Kubwa zaidi ni timu yetu ya taifa. So unajua bana iko pale nchini Ivory Coast.
Naisikia kimi soma na michezo. Mimi kidogo michezo napitaka pembeni kwa kweli.
Uishabiki kabisa Taifa Stars?
Ah, mimi sasa hata kidogo. Yaani kwa mimi michezo hata kidogo.
Lakini ile inawakilisha nchi. Neno lako ni lipi kama Mtanzania? Inawezekana kwa mzalendo kabisa.
Mimi binafsi naombea kwa Mungu tutoboe. Naomba kwa Mungu tutoboe.
Unaomba kwa Mungu tutoboe.
Tutoboe.
Bwana kila laheri.
Asante sana kiongozi.
Sasa huyu shabiki anasema kwamba yeye si mwanamichezo lakini anaiombea timu ya taifa ya Tanzania itoboe. Tuko na ndugu yetu mwingine hapa. Ndugu kwema?
Kwema kwema sasa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ima.
Manuel. Ima. Timu ya taifa Tanzania iko Ivory Coast. Umeshapata nafasi ya kuitazama hata mechi moja?
Ah, nishawahi kuangalia mechi moja. Dhidi ya Zambia.
Ile mechi ya Zambia ile. Ile tulitaka tupate sare kweli au tulistahili ushindi ile mechi?
Stahili ushindi.
Tuna mechi leo saa 5 hapa dhidi ya DR Congo. Hii mechi wewe unaitazamaje? Tuna nafasi ya kufuzu?
Nafasi inaweza ikawepo, lakini kufuatana na mipango ya kocha atakayoipanga kule, uwezekano wa kushinda pia. Ila asilimia kubwa ukiangalia, maana Kongo wanatuzidi kila kitu.
Kina Inonga, kina Mayele hatuwawezi wale.
Akina Inonga, kina Mayele sawa, tunaweza tukawaweza, lakini ni mipango tu.
Neno lako ni lipi sasa kwa mashabiki? Na mashabiki wamepoteza imani kabisa na timu yetu hii.
Naiombea tu ili tuweze kupata ushindi. Maana tukipata ushindi maana tunafuzu moja kwa moja.
Na hiyo nafasi unaiona kwa maana tuna asilimia ngapi pengine ya kufuzu kwenda hatua inayofuata?
Asilimia labda kama 40 hivi.
Asilimia 60 ni Kongo wale.
Kongo.
Bwana asante sana.
Sawa, popo.
Sasa washabiki anasema kwamba kuna asilimia takriban asilimia 40 tu za Tanzania kusonga kwenda hatua inayofuata. Asilimia 40 peke yake hatua inayofuata. Ndugu yangu kwema?
Poa, mambo vipi sasa?
Mambo safi kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Edward Innocent.
Edward Innocent. Bana, timu ya taifa iko pale Ivory Coast. Umefuatilia timu yetu ya taifa Tanzania pale?
Ya, nimefuatilia kwa hizi mechi mbili ambazo tumecheza. Nimefuatilia kwa ukaribu zaidi. Yeah.
Umeonaje kiwango cha timu ya taifa Tanzania?
Kwanza kabisa naweza nikawapongeza wachezaji, benchi zima la ufundi, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla. Timu yetu sasa hivi inafanya vizuri kuhusiana na swala zima la mpira, tofauti na kipindi cha nyuma. Ya, yani unaona kabisa kwamba kuna sehemu tumepiga hatua kisoka yani. Ya, wako vizuri.
Sawa, leo tuna mechi dhidi ya DR Congo. Hii ni mechi yetu ya hatima hii. Yaani tukishinda tumefuzu, tukifungwa tumefungwa tunarudi nyumbani. Wewe unaona nafasi ya sisi kwenda kupata nafasi ya kwenda kufuzu kwenda hatua 16 bora?
Ya, mimi nafasi naiona kwa sababu unajua mpira ni kitendo cha tuseme, si nisemeje, mpira dakika 90 kwanza. Lakini pia mpira ni juhudi. Unapokuwa unajituma unapata kile kitu ambacho unakihitaji. Nafasi tunayo kwa sababu kama hawa Kongo wameweza kucheza na kupata hizo point walizonazo na sisi tumeweza kucheza, kwa nini tusiweze kucheza tena na kushinda zaidi na zaidi? Kwa sababu ukiangalia wao wana miguu miwili, sisi tuna miguu miwili kila mchezaji. Kwa hiyo nafasi ya kushinda tunayo. Kwa hiyo mimi siwezi nikawapa kwamba Kongo atashinda. Ila cha msingi atakayejituma atapata matokeo. Ila kwa upande wa Taifa Stars nafasi tunayo.
Kuna mashabiki wanasema kwamba kapteni Mbwana Samatta hajitumi. Au mashabiki unaweza ukaungana nao au wanasemaje kuhusiana na kapteni wetu Mbwana Ali Samatta?
Unajua kila mmoja ana mdomo wake na mimi siwezi nikamshika mtu kusema kile anachojisikia kusema anasema, lakini mimi naona nguvu ya timu inaonekana, kila mmoja anatuma kwa nafasi yake. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba Samatta hajitumi, anapambana uwezo wake. Yeah.
Bwana Samatta anapambana na uwezo wake. Neno lako la mwisho kuhusiana na huu mchezo ni lipi? Mchezo wa timu ya taifa.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba wachezaji wafanye juhudi tu, waongeze juhudi pale walipoishia mechi iliyoisha, waanzie pale, naamini ushindi utapatikana Sisi tupo kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya taifa, tunaipenda, nguvu moja, tutashinda naamini.
Bana, kila la heri.
Asante sana.
Shabiki wa Simba Yanga?
Mimi mshabiki wa Simba brother.
Ndio maana umeweka nguvu moja hapo mwisho. Bana, wewe ni shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, naye pia amezungumza kuhusiana na maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pia kuna moja ama nyingine. Kwa hiyo pilika pilika ziko hivyo. Tuko na mzee wetu hapa, tuongee naye kidogo kuhusiana na timu ya taifa. Tuongee kidogo na mzee kuhusiana na timu ya taifa hapa, lakini naona yuko busy anaongea na simu. Lakini kubwa zaidi ni timu yetu ya taifa ya Tanzania, na tulikuwa tunapiga story na ndugu zetu bodaboda hapa kuzungumza nao. Umeona mambo ni mengi, muda mchache, saa 5 si mbali sana. Mambo yataendelea kuwa mazuri kwa namna moja ama nyingine. Tuzungumze na ndugu yetu mwingine hapa. Kaka, vipi?
Safi bro.
Mambo yanakwenda?
Mdogo mdogo tumshukuru Mungu.
Bana, unakuita nani?
Kwa majina mimi naitwa Simon Christopher Saluto.
Bana, timu ya taifa iko Ivory Coast. Hizi taarifa unazo?
Hizi taarifa ninazo na ninafuatilia kwa undani kabisa.
Umefuatilia mechi ya kwanza tunakula 3. Mechi ya pili tunapata sare goli 1-1. Umeonaje timu ya taifa? Kiwango kimekuridhisha kwa hizi mechi mbili ambazo umetazama?
Kiukweli wametuangusha sana kama taifa kwa sababu sikutegemea hayo matokeo, kwa sababu kama walianza kwa kuonesha njia mpaka kufika kufuzu kwenda kushindana kwenye mashindano ya AFCON, tulitegemea basi hata kama wanafeli basi wafeli kwa kufikia hata nusu fainali. Au basi hata 16 bora waingie, lakini mpaka sasa hivi inavyoonekana huenda hata 16 bora wasiingie.
Huenda kivipi? Tuna mechi moja leo saa 5 na leo tukishinda moja kwa moja tunaingia hatua inayofuata.
Yani hiyo mechi ndugu yangu utanikumbuka hata baadaye ukiwa studio huko, ni kwamba hiyo mechi tunashindwa.
Kwa nini unasema tunashindwa? Nini ambacho kinakupa sababu ya kuamini kwamba hatuwezi kupata matokeo ya ushindi?
Wachezaji wanaonekana hawako serious sana kwa sababu siku zote wanasema dalili ya mvua ni mawingu.
Yaani Baka hayuko serious? Au Msuva yupo serious?
Hayuko serious. Msuva angalau anajitahidi, lakini sasa bado anatuangusha, tukutegemea mpaka kuna muda naweza nikawashauri watu ambao wanahusika na kukusanya wachezaji wa hizi timu za taifa. Walau basi wanapita hata mikoani huku, tuna wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kushiriki timu ya taifa na wakafanya vizuri kuliko kutoa namba kwa mazoea kwamba huyu ni Samatta, huyu ni nani ndio akacheze kule. Ndio
Yaani wachezaji wa timu ya taifa walioko hawana kiwango cha kucheza timu ya taifa. Kuna wenye kiwango zaidi.
kuna wenye viwango zaidi, mfano kuna wakina Feruzi wapo huku, wengine wanacheza ndondo huku mtaani, wangekuwa wanapita wanachambua chambua wanachukua. Hata hapa kituoni kwetu tu tuna wachezaji wazuri sana.
Kwa hiyo wewe nafasi uione kabisa. Hawa Kongo hawa kina Mayele kina Inonga watatufunga tumechelewa.
Yani wale pale wanatufunga kwa sababu yani Messi mwenyewe unajua wanatufunga. Wale wanatufunga.
Mimi nachojua kama mzalendo tunashinda hii mechi.
Mimi mwenyewe ni mzalendo, hatushindi.
Lakini hatushindi. Shabiki anakuambia yeye ni mzalendo lakini hatushindi. Neno lako la mwisho ni lipi? Ikitokea tumeshinda utajisikiaje wakati tumesema hatushindi?
Ikitokea tumeshinda kwanza mimi nitaipongeza timu ya taifa na nitafurahi kwa hilo. Nitawapongeza sana na ningewasisitiza na kuwaomba wawe na moyo huo huo. Washinde, wacheze vizuri, yani wachezee taifa. Yani kama ambavyo viongozi wetu wa taifa kuanzia Mheshimiwa Rais, kwanza tumpongeze na kumshukuru kwanza. AFCON tunaangalia bure TBC mpaka wale ambao hawajalipia kifurushi, umeona?
Ya kabisa.
Kwa ina maana wakiendelea kuonesha juhudi kama hivyo, tunaamini mambo mazuri zaidi yataendelea kuja. Kwa ndio hivyo bla zangu.
Ila kushinda tushinde.
Kushinda, yani hii timu ya leo kushinda ni sawa sawa na mende kuangusha kabati.
Itakuwa ni maajabu.
Ni maajabu.
Japo inaweza katokea.
Ijapo inaweza ikatokea, kwa sababu kama pia imetokea tukaweza kuingia kwenye nanili kwenye kushiriki mashindano ya AFCON, basi pia tunaweza tukashinda.
Bana, sana sana, kila la heri. Nitakutafuta pia, najua tutashinda, alafu tutafika hapa uje kukuambia mbona tumeshinda.
Mimi niko hapa, wewe ukifika tu ulizia makamu mwenyekiti wa kituo umenipata.
Bwana, huyu ni makamu mwenyekiti wa kituo hiki cha bodaboda Mkolani stand kabisa hapa. Nimepiga naye story na kubwa zaidi ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Tunacheza saa 5 kamili za usiku dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo, mechi ambayo kimsingi itakuwa ni moja kati ya mechi muhimu sana. Na mimi sijaishia hapo, bado tuko na madereva bodaboda ambapo tutazungumza nao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusu timu ya taifa ya Tanzania. Tuko na mzee wetu hapa. Misa, habari za wakati?
Salama, habari?
Habari za wakati njema, habari za shughuli?
Safi.
Sawa, nimefika hapa kuzungumza na nyie kuhusiana na issue ya timu ya taifa ya Tanzania. Umepata nafasi ya kuifuatilia timu yetu ya taifa pale Ivory Coast?
Hapana,
Hujifuatilia kabisa?
sijaifuatilia bado, bado sijaifuatilia.
Ha? Lakini ile inawakilisha taifa. Neno lako ni lipi kama Mtanzania kwa timu ya taifa?
Yaani kwa kweli mimi sio mshabiki wa mpira.
Hata neno la heri kwa timu ya taifa?
Naitakia tu ushindi mzuri.
Asa, kila la heri.
Kila la heri.
Sawa, ushindi mzuri, mashabiki wanaitakia timu yetu ya taifa ya Tanzania. Mengi sana tumezungumza hapa, lakini kubwa zaidi ni mchezo dakika 90 pale nchini Ivory Coast kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo, moja kati ya timu ambayo wachezaji wake pia wamecheza hapa kina Enoch Inonga na Fiston Kalala Mayele. Tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma kamera ni Mo bin Yusuf. Lakini pia kumbuka, kama unataka kujifunza namna bora pia ya kuendesha magari na vitu vingine kama hivyo, fika Nyota Driving School wako Mkuyuni, utakuja kunishukuru. Asante, kila laheri kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.